Serikali imetaka mkoa wa Kaskazini kuhakikisha wale ambao wamelengwa kupata makazi ya uhakika. Amezungumza hayo kwa niaba ya Rais mstaafu wa awamu ya sita wa Zanzibar, Sheikh Amani Abeid Karume, katika ufunguzi wa nyumba za makazi hospitali ya Pangatupu iliyopo mkoa wa Kaskazini B Unguja. Waziri wa Vijana, Ajira na Uwezeshaji Mheshimiwa Shabani Ali Othman ameitaka Wizara ya Afya kuhakikisha anaendelea kufanya ukarabati wa mara kwa mara ili kuweza kudumu kwa nyumba hizo.
Ndugu wananchi, naomba mfahamu kujenga makazi ya wafanyakazi karibu na hospitali tunalenga kuwapunguzia masafa marefu wafanyakazi pamoja na kupunguza gharama za usafiri kwa wafanyakazi wa serikali, hasa madaktari bingwa kufata huduma hizi mbali na wanakoishi. Kwa lengo la serikali katika kujenga makazi haya karibu na maeneo yao ya kazi ni kuwarahisishia. Hivyo basi niwaombe sana serikali ya mkoa na serikali ya wilaya kuhakikisha kwamba wale ambao wamelengwa kuwepo hapa wanakuwepo katika maeneo halisi. Haitapendeza tukawa tumetumia fedha nyingi za walipa kodi na wananchi wanyonge wa nchi hii kujenga majengo yenye gharama kubwa, baadaye yakabaki matupu. Tumeyashuhudia haya miaka kadhaa nyuma. Madaktari wanahamishiwa katika maeneo ambayo huduma zao zipo, walimu hali kadhalika, lakini baadaye au baada ya muda mchache sana wanaomba kurudi katika maeneo yao ya asili, ama hawapo kabisa katika yale maeneo ambayo wametengewa.
Sambamba na hayo, amesema wananchi kuweza kufanikiwa kimaendeleo ni lazima kupata ajira ya uhakika kwa lengo la kukidhi mahitaji yake ya lazima, na kumtaka Katibu Mkuu wa wizara hiyo kuhakikisha ajira atakazozitoa zipeleke kwa vijana na wananchi wa mkoa wa Kaskazini, hususan Pangatupu.
Nichukue fursa hii kumwelekeza Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya. Moja ni kuhakikisha kwamba tunapoelekea kuwa na mpango wa utunzaji wa majengo haya, nafahamu Wizara ya Afya imeajiri kampuni kwa ajili ya kuhakikisha majengo haya yanabaki katika ubora, lakini kampuni ni jambo moja, watendakazi ni jambo jingine. Ni kuelekeze mbele ya hadhara hii uhakikishe kampuni tunazozipa kazi, vijana watenda kazi ni lazima watokee kaskazini. Hili haliwezi kuwa ombi. Mheshimiwa Rais ametuelekeza kutafuta ajira za vijana, na kwa awamu hii ni ajira 350,000. Zipo ndani yake ajira ni rasmi, lakini zipo ambazo sio rasmi sana. Zipo ajira ambazo vijana wanazipata kwa namna ya kuwawezesha. Wizara ninayoisimamia, nataka niwaambie vijana wa kaskazini, tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunawawezesha wale wote ambao hawajapata ajira serikalini. Lakini kila sekta ambayo inatoa ajira kwa serikali tutahakikisha tunazisimamia vizuri ili ajira hizi ziwafae watoto wa Kizanzibari na watoto ambao wako katika maeneo husika ambapo miradi ya maendeleo ipo, ikiwemo kaskazini.
Akitoa taarifa ya kitaalam, Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Mngereza Mzee Miraji amesema mradi huo umejengwa kwa fedha za serikali shilingi bilioni 5.5 za Kitanzania kuanzia tarehe 11 Januari 2023 na kukamilika Septemba 2025. Aidha, amesema kukamilika kwa mradi huo kutatoa fursa kwa watoa huduma kupata uhakika makazi ya kudumu sambamba na kutoa shukurani kwa viongozi waliofanikisha jambo hilo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mara tu baada ya kufungua hospitali hii, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya iliamua kujenga makazi ya wafanyakazi karibu na hospitali ili kuwapunguzia masafa ya wafanyakazi hawa na kuimarisha huduma za matibabu kwa kuhakikisha kila mwananchi anayehitaji huduma za afya anazipata kwa wakati na kwa haraka. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa nyumba hizi za wafanyakazi ni mradi uliochukua takriban miezi 20 na utekelezaji wake ulianza rasmi Januari mwaka 2024 na umekamilika Septemba mwaka 2025. Mradi huu umejengwa kwa gharama ya jumla ya shilingi bilioni 5.5 kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mkandarasi wa Mazrui Building Contractor Ndiye aliyehusika katika ujenzi huu. Hadi sasa mkandarasi amelipwa jumla ya shilingi bilioni 4.7 sawa na asilimia 86.19. Na mradi huu uliweza kusimamiwa na kampuni ya ushauri elekezi inayojulikana kama Mekon Arc Consult Limited. Mheshimiwa mgeni rasmi, nyumba hizi zimehusisha jengo moja la ghorofa tatu, yani G+3, ambalo limekamilika na kuwekewa huduma zote za msingi na lina uwezo wa kuhudumia familia 16, familia 8 ni za vyumba viwili na familia 8 ni za vyumba vitatu.
Nikiripoti mimi ni Mariam Khair, Zinjibar TV, Zanzibar.